Hebu fikiria tu, mwizi anaingia kuiba benki kiasi cha zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania bila kutumia nguvu ama kumdhuru mtu yoyote yule. Tukio hili la wizi linatajwa kuwa moja ya matukio ya wizi ya benki yaliyotekelezwa kwa upekee zaidi, na hata kipindi cha upelelezi wa tukio hili kilikuwa cha kipekee na kusisimua. Hakikisha unatazama video hii yote mwanzo mpaka mwisho. Hakika hautajutia. Na ili usipitwe na video nyingine kama hizi, hakikisha una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa kila nitakapoweka video mpya. Tukio katika stori ya leo linatokea katika taifa la Japani, ambapo ilitokea mwaka 1968. Wakati huo Japani ilishuhudia kukua zaidi kwa uchumi kutokana na kuongoza kwake katika mageuzi ya teknolojia duniani. Kutokana na ukuaji huu wa uchumi, benki nazo zilikuwa kwa kiasi kikubwa na hivyo zilianza kuwa mawindo kwa majambazi wengi. Hata hivyo, kulikuwa na matukio mengi ya wizi, lakini moja ya matukio hayo yalikuwa ya kipekee na yenye kutumia akili zaidi katika historia ya Japani. Stori ilianza wakati ambapo meneja wa benki moja iliyokuwa Tokyo nchini Japan, iliyofahamika kama Nihon Trust Bank, alipokea barua katika boksi lake la barua nyumbani. Alishangazwa baada ya kufungua barua hiyo, ambapo ilikuwa ni barua ya vitisho kwa meneja huyo iliyomtaka apeleke kiasi cha yen milioni 300 katika moja ya eneo, la sivyo nyumba yake italipuliwa kwa bomu. Meneja huyo wa benki aliogopa sana baada ya kusoma barua hiyo, na mara moja alitoa taarifa polisi, na baadaye aligundua kuwa zipo barua nyingine ofisini zenye ujumbe ule ule. Barua zenye ujumbe ule ziliendelea kumiminika nyumbani kwake pamoja na ofisini kwake bila ya kujua zilikokuwa zinatoka. Polisi walianza kuimarisha uangalizi katika benki pamoja na nyumba ya meneja huyo endapo mtu huyo ataamua kutekeleza vitisho vyake. Meneja huyu aliwataarifu wafanyakazi wake juu ya vitisho vile na kuwasihi kuwa tayari endapo kutatokea hatari yoyote katika siku zinazofuata. Siku chache baada ya kupokea barua hizo za vitisho, siku ya tarehe 10 Disemba 1968, benki hiyo ilipaswa kupeleka kiasi cha yen milioni 300 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 4.9 za kibongo kwa kampuni ya teknolojia ya Toshiba. Na fedha hizi ukumbuke ni zamani, hivyo thamani yake inaweza kuwa kubwa zaidi. Wakati huo ilikuwa ni mwisho wa mwaka, na kampuni ya Toshiba, kampuni maarufu ya teknolojia, ilikuwa na wafanyakazi wengi na ilikuwa na desturi ya kuwapa bonus kila mfanyakazi mwisho wa mwaka. Na bonasi hiyo wakati huo ilikuwa ikitolewa kwa cash, na benki hiyo ndiyo ilikuwa na jukumu la kupeleka fedha hizo katika moja ya tawi la kampuni hiyo lililokuwa Tokyo. Meneja huyu wa benki aliwateua wafanyakazi wanne kusafirisha fedha hizo. Wafanyakazi hao wa benki waliziweka fedha hizo katika masanduku makubwa matatu, wakazipakia katika buti ya gari na kuendesha kuelekea katika kampuni hiyo iliyokuwa umbali wa kilomita chache tu kutoka eneo la benki hiyo. Wakati wakiwa njiani, polisi aliyekuwa katika pikipiki aliisimamisha gari yao na kuambia ya kuwa nyumba ya meneja wao imevamiwa na kulipuliwa na kusababisha majeruhi pamoja na vifo. Wafanyakazi hao wa benki waliamini ya kuwa yule mtu ambaye alikuwa anatoa vitisho kupitia barua aliyowaambia bosi wao ndiye aliyetekeleza vitisho vyake na kulipua nyumba ya meneja wao licha ya uwepo wa uangalizi wa polisi. Polisi huyo pia aliwaambia inasadikika kuwa mtu huyo aliweka pia bomu kwenye jengo la benki na pia kuna uwezekano alitega mabomu katika magari ya benki hiyo. Hivyo aliwataka afanye upekuzi katika gari waliokuwa nayo. Wafanyakazi hao hawakutoka ndani ya gari, walionekana kukagua ndani ya gari kwa kuangalia endapo kuna kitu cha aina yoyote kinachoweza kuwa ni bomu. Lakini polisi huyu aliinama kukagua chini ya gari na ghafla bin vu, moshi na cheche vikaanza kutoka chini ya gari. Wafanyakazi wale waligundua ya kuwa hilo ndio bomu linalokaribia kulipuka. Walitoka mbio mara moja ndani ya gari na kujificha nyuma ya ukuta mbali kidogo na ilipokuwa gari yao. Muda mfupi baadaye, wafanyakazi hawa wa benki Walichungulia kupitia nyuma ya ukuta waliokuwa wamejificha, na jambo la kushangaza ni kuwa polisi pamoja na gari yao vilikuwa vimetoweka. Kilichokuwa kimebaki pekee ni pikipiki pamoja na fataki. Wafanyakazi wale hawakujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Mwanzoni waliwaza ya kuwa pengine polisi yule mahiri atakuwa amelipeleka gari katika sehemu salama ili bomu lile lisiwalipukie. Mara moja wakapiga simu katika benki yao, na cha kushangaza, meneja ndiye aliyepokea simu. Hivyo walifurahishwa sana na kujua ya kuwa meneja wao bado yuko hai na mtu yule hajaweka bomu katika benki hiyo. Waligundua pia ya kwamba hakuna bomu la aina yoyote ambalo limewekwa katika benki yao wala katika nyumba ya meneja, na miali ya moshi iliyokuwa ikitoka chini ya gari yao ilikuwa ni fataki iliyowekwa na askari yule. Waligundua pia yule polisi ambaye alikuwa akijifanya ni mwema na mwokoaji alikuwa ni mwizi. Aliwafanya waamini kuwa kulikuwa na bomu ndani ya gari yao, na walipokimbia alichukua gari hilo pamoja na yen milioni 300 zilizokuwemo. Kiasi kile kile cha pesa ambacho mtu yule asiyetambulika alikuwa ameainisha anakitaka kupitia barua za vitisho. Tukio hili hadi leo hii linatajwa kama moja ya tukio kubwa na lenye kutumia akili kubwa zaidi la wizi lililowahi kutokea katika historia ya Japani. Polisi walipewa taarifa na mara moja walifika katika eneo la tukio na kufanikiwa kukuta vielelezo vingi vilivyoachwa na mwizi huyo. Ushahidi muhimu zaidi ulikuwa ni pikipiki aliyoiacha. Walivyotizama haikuwa ni pikipiki halisi ya polisi, lakini aliitengeneza ikaweza kuwa na mwonekano wa polisi, na kwa mujibu wa wafanyakazi wale ni kwamba alikuwa amevaa sare zilizofanana kabisa na za polisi. Hii ilionyesha ya kwamba bwana huyu alikuwa amejipanga kwa muda mrefu kutekeleza tukio hilo. Tukio hili liliwaacha wafanyakazi wale katika majonzi makubwa. Licha ya kujitahidi kukumbuka namna alivyokuwa akionekana, lakini walishindwa kutoa vielelezo vilivyoweza kusaidia mamlaka kuweza kumbaini. Kutokana na kiwango kikubwa cha fedha kilichoibiwa, polisi waliamua kuchukulia swala hilo kwa umakini mkubwa. Kwanza, walipeleka askari zaidi ya 10,000 jiji lote na kuweka maeneo ya ukaguzi, yani checkpoints, katika kila mtaa mkubwa jijini Tokyo. Kwa kuwa gari lile lilikuwa na rangi nyeusi, polisi waliagizwa kukagua kila gari nyeusi. Haikuchukua muda mfupi tu, polisi waliipata gari ile ikiwa imetelekezwa karibu na makaburi, ambapo ni umbali mfupi kutoka eneo la tukio. Polisi waligundua kuwa mwizi huyo amebadili gari, hivyo walitoa agizo jingine ya kwamba magari yote yaliyokuwa yakipita katika checkpoints yakaguliwe. Kutokana na mawasiliano wakati ule, taarifa ile ilichukua muda kuweza kuwafikia askari wote, kiasi cha kumfanya mwizi yule kufanikiwa kupita katika maeneo ya ukaguzi yote bila changamoto yoyote. Siku iliyofuata, magazeti yote makubwa katika taifa la Japan yaliandika habari ile katika ukurasa wa mbele. Kila mmoja alikuwa akishangazwa na kiasi hicho kikubwa cha fedha na ni kwa namna gani ambavyo mtu anaweza kuiba bila kukamatwa. Watu wengi walionekana kuvutiwa zaidi na akili ya mwizi yule kuweza kuiba kiasi hicho cha fedha bila kumdhuru mtu yoyote. Hata hivyo, licha ya polisi kufanikiwa kupata ushahidi wa vitu mbalimbali vya mwizi huyo, lakini hawakuweza kupata taarifa yoyote muhimu iliyoweza kuwasaidia kumtambua mhusika wa tukio hilo. Waliamua kuanza kufuatilia ni wapi aliponunua vitu alivyotumia mwizi huyo kubadili pikipiki iwe na muonekano kama wa polisi, lakini juhudi zao ziligonga mwamba kwa kuwa kila kitu kilikuwa ni cha wizi. Kupitia maelezo ya wafanyakazi wa benki waliokuwa wakisafirisha fedha zile, polisi walichora picha ya mwizi huyo na ilichapishwa zaidi ya mara 700 na kusambazwa kila kona ya Japani. Upelelezi wa tukio hili ulidumu kwa miaka mingi na takwimu zinaonyesha ya kuwa huo ndio ulikuwa upelelezi mkubwa kuwahi kufanywa katika historia ya Japani. Fikiria tu, upelelezi huu ulikuwa na watuhumiwa 110,000, maafisa polisi 170,000 walihusishwa katika upelelezi huu, na upelelezi uligharimu kiasi cha yen milioni 900 ambazo ni sawa na mara mbili ya fedha alizoiba mwamba huyu.
Sasa swali ni je, kwa nini serikali iliamua kuwekeza nguvu nyingi katika upelelezi wa tukio hili kiasi hicho? Lengo lao kubwa lilikuwa kuonyesha uimara wa mfumo wa usalama ili kuzuia matukio kama hayo hapo mbeleni. Wakati wa upelelezi wa tukio hili kulikuwa na washukiwa wakuu 7, lakini nitakwenda kuwatazama washukiwa watatu kutokana na stori za kipekee na ajabu walizokuwa nazo. Mshukiwa wa kwanza alikuwa ni meneja wa benki hiyo. Polisi hawakumtuhumu moja kwa moja, lakini kulikuwa na fununu miongoni mwa watu ya kwamba meneja huyo ndiye aliyekuwa mastermind, yaani msuka mpango wa tukio zima. Na sababu za kuwaza hivyo ni kwamba zoezi la kusafirisha fedha hizo lilikuwa ni zoezi la siri na hakuna mtu mwingine aliyekuwa na fahamu zaidi ya meneja, wafanyakazi waliosafirisha fedha zile na maafisa wa kampuni iliyokuwa ikienda kupokea fedha hizo. Zaidi ya hapo, kama ilivyoonekana, gari hilo halikusindikizwa na polisi licha ya kuwa linasafirisha kiasi kikubwa cha fedha. Sasa ni namna gani mtu wa nje aliweza kufahamu? Mbali zaidi, barua zilizokuwa za vitisho alizokuwa akipokea meneja wa benki nyumbani kwake na ofisini, licha ya uangalizi wa polisi katika maeneo hayo, hakuna aliyeweza kubaini zinatoka wapi ama ni nani aliyekuwa akizileta. Sasa barua hizi ziliwezaje kuendelea kufika katika maeneo hayo? Maswali haya yote yalimweka meneja wa benki katika mstari mweusi mbele za watu katika taifa la Japani. Lakini polisi hawakuweza kumtazama kama mtuhumiwa kutokana na kuwa hakukuwa na ushahidi uliojiridhisha. Mshukiwa wa pili yeye alikuwa akifanya kazi kama dereva taksi aliyefahamika kama Takina Shoji. Sababu zilizopelekea kushukiwa ni sababu alikuwa akiishi karibu na benki iliyoibiwa na mwonekano wake ulikuwa ukifanana na ule wa mtu aliyechorwa na polisi baada ya kusikiliza maelezo ya wafanyakazi wale walioachwa kwenye mataa. Na kutokana na uwezo wake mkubwa na uzoefu kama dereva taksi, hii ilimfanya wahisi ya kuwa anaweza kuhusika na tukio hilo, lakini polisi hawakuweza kupata ushahidi wa aina yoyote dhidi yake. Sasa wakati wa upelelezi, taarifa zilivuja kwa vyombo vya habari ya kwamba bwana huyu alikuwa miongoni mwa watuhumiwa, na muda mfupi baada ya kupata taarifa hizo, waandishi wengi waliandika habari nyingi zikimhusu na kuchapisha jina lake pamoja na picha zake. Hivyo magazeti mengine yote yalianza kusambaza picha za mtu huyu huku wakidai ya kuwa ndiye mwizi bila ya kuwa na ushahidi wowote. Tuhuma zote hizi zilikuwa ni kutokana na mwonekano wake uliokuwa ukifanana moja kwa moja na ule uliotengenezwa na polisi. Baada ya jina la bwana huyu kuchapishwa katika vyombo vya habari, polisi waliamua kumkamata na kumhoji zaidi. Wakati wa mahojiano, polisi waligundua ya kuwa dereva taksi huyo hakuwepo wakati wa tukio hilo. Baadaye waliamua kumwachia. Isivyo bahati, bwana huyu alipitia kipindi kigumu cha msongo wa mawazo, ambapo jina lake lilikuwa limeshachafuliwa kila kona kiasi cha kuamua kuacha kazi yake. Marafiki zake na miongoni mwa ndugu walimtenga licha ya ukweli ya kwamba alikuwa hana hatia yoyote. Hatimaye, kutokana na msongo mkubwa wa mawazo uliozidi, aliamua kujiua kwa kunywa sumu. Mshukiwa wa tatu alikuwa ni wa kipekee zaidi ikilinganishwa na washukiwa wengine waliopita. Huyu alikuwa ni kijana wa miaka 14 aliyefahamika kama Sado Yoshiro. Kijana huyu alikuwa ni miongoni mwa memba wa genge la kihalifu, lakini pia baba yake alikuwa ni askari polisi. Kijana huyu alishawahi kukamatwa kwa wizi wa gari. Kitu ambacho sijakitaja zaidi wakati wa upelelezi ni kwamba polisi waligundua kwamba mwizi wa fedha zile alibadili gari zaidi ya mara moja, na magari kadhaa yalikutwa yakiwa yametumika na mwizi huyo, na yote yakiwa ni ya wizi. Kijana huyu mdogo pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kuendesha pikipiki, na wakati wa mahojiano hakuweza kuthibitisha kutokuwepo siku ya tukio hilo likiwa linafanyika. Na kutokana na kijana huyo baba yake kuwa ni polisi, wapelelezi waliamini ya kwamba huenda anafahamu kila kitu kiasi cha kuweza kuiga sare za polisi na kutengeneza pikipiki iliyofanana na polisi. Saa chache kabla ya kukamatwa, ilibainika ya kuwa kijana huyu alijiua kwa sumu baada ya kugundua ya kuwa angekamatwa na polisi. Hata hivyo, polisi hawakupata fedha zile ama ushahidi wowote uliothibitisha ya kwamba kijana huyu ndiye aliyekuwa mwizi wa fedha zile. Kuliibuka nadharia nyingi kwamba baba wa kijana huyu ndiye aliyeamua kumuua ili asimletee aibu kama askari polisi. Nyingine inasema kuwa baba yake ndiye aliyekuwa mastermind wa mchongo mzima, hivyo aliamua kumuua mtoto wake ili kuficha fedha hizo ili asiweze kugundulika. Nadharia ya tatu ambayo inaaminika zaidi ni kwamba genge lake la kihalifu lilishiriki katika mchongo huo na kisha waliamua kumuua kijana huyo kwa kuwa baba yake ni askari polisi, ambapo jambo hilo lingeweza kusababisha matatizo. Moja ya mambo yanayofanya hii kuaminika zaidi ni kwamba baadhi ya members wa genge hilo walinunua nyumba za kifahari pamoja na magari baada ya tukio lile. Mmoja wa memba wao alikamatwa miaka kadhaa mbeleni na polisi, na polisi waligundua ya kwamba alikuwa na kiasi kikubwa cha fedha taslim, na walipomuuliza juu ya chanzo cha fedha hizo aligoma kujibu. Hii iliaminika kwamba fedha hizo ni sehemu ya fedha zilizoibiwa na memba wa genge hilo wakishirikiana katika operesheni walioamua kumuua Sedo Yoshiro kwa kuwa alikuwa katika uangalizi wa polisi. Na kwa kuwa baba yake alikuwa polisi, mambo yangekuwa magumu zaidi. Hakuna ushahidi wa mwisho unaweza kuthibitisha nadharia hizi, lakini nadharia hii inabakia kuwa inayokaribiana na ukweli ya kwamba Sedo Yoshiro bado anatazamwa kama mshukiwa namba moja wa tukio lile. Upelelezi uliendelea kwa muda wa miaka 7 baadaye, na ilipofikia Disemba 1975, polisi walitangaza kuwa wamefikia mwisho wa upelelezi wa kesi hiyo bila ya kuwa imepatiwa majibu. Miaka 20 baadaye, mnamo mwaka 1988, kwa mujibu wa sheria za Japan, mwizi huyo alikuwa ameondolewa mashtaka yote, ikiwa na maana ya kuwa alikuwa na uwezo wa kujitokeza bila ya kukamatwa wala kufungwa. Lakini hadi leo hii mwizi huyo hajawahi kujitokeza na tukio hili limebakia kuwa tukio lisilotatulika. Hebu nifahamishe ni kipi ambacho umejifunza kuhusiana na tukio hili. Niandikie katika upande wa comment. Usiache pia kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuwa pamoja katika video zinazofuata.